Ni kufuatia malalamiko ya wakulima kuhusu kucheleweshewa huduma za kilimo, malalamiko yaliyofika kwa viongozi na wahusika wa kilimo Cheju katika halmashauri ya wilaya ya Kati. Wananchi hao wamelalamikia serikali kushindwa kutoa huduma licha ya kuwa tayari wameshalipia kwa ajili ya kulimiwa kwa trekta mashamba yao, ambapo wengine wamelalamikia suala la upungufu wa mbegu, mbolea na dhana mbalimbali za kilimo.
Tumekuja kufuata pembejeo za kilimo zinazotoka na tunanunua kwa bei nzuri tu, isipokuwa tu mabadiliko yaliyopo sasa hivi kama kutokana na hali tuliyokuwa nayo sasa hivi imeingilia shirika jingine, halmashauri. Sasa hii halmashauri sisi ndio kwanza ni wageni wa shirika hili kuingiliwa hivyo. Sasa tunachokiomba tuende sambamba halmashauri na sisi wakulima, tufanyiwe mambo yetu kama tunavyolima. Tunalima kwa msimu maalumu na muda maalumu, kwa sababu sisi hatulimi kwa maji, kwa kumwagilia. Sisi tunalima mabonde ya kutegemea mvua. Sasa ikiwa ni mabonde ya kutegemea mvua, sasa hivi tunatakiwa iwe konde tayari zishatayarishwa kila kitu. Kishafahamu, sisi wenyewe tunapandikiza tu au tunamwaga mpunga kwa kupanda nanilia. Isipokuwa tupembejeo tunapewa kidogo, kwa sababu mimi heka moja siwezi kupanda vifuko viwili. Leo heka moja napewa vifuko viwili, nitapandaje?
Kwanza tuwe pamoja baina ya uongozi wa wakulima, sawa, hilo moja. Ni haya mambo yote tufanye kwa mashauriano na makubaliano, na kwa sababu nani upande wa serikali au nini hii halmashauri ni moja katika taasisi ambayo iko, sisi tuko chini ya halmashauri. Sasa kwa sasa iwe tuko karibu zaidi.
Kwa upande wake, mkuu wa division ya kilimo na umwagiliaji Mohamed Makame Abdulrahmani amefafanua na kueleza kuwa ni kweli kulikuwa na changamoto hiyo ambayo imesababishwa na kutoelewana kati ya wakulima na wahusika, uharibifu na uchache wa magari ya kulimia, jambo ambalo tayari serikali imeamua kuongeza idadi ya trekta ili kukabiliana na changamoto zitakazojitokeza.
Mwanzoni mpunga ulikuwa unalimwa kupitia jumuiya za wakulima, ambapo ilikuwa kuchimba wanachimbua kwa shilingi 32,000. Baada ya hapo serikali ikaingia ikatoa ruzuku ya kuchimba kwa shilingi 16,000. Kwa hiyo ruzuku hii ya kuchimba ikaenda takriban kwa mwaka mmoja, lakini pia kuna na pembejeo zile nyingine kama mbolea, mbegu, dawa. Hizi pia serikali ilitoa ruzuku. Wakati ambapo mbegu ilikuwa inauzwa kilo shilingi 1,000, kwa hiyo serikali ikawa inawauzia wakulima wao kilo shilingi 200. Alafu na dawa ya kuulia magugu ilikuwa inauzwa kilo shilingi elfu, yani lita shilingi 16,000, lakini serikali ikapunguzia ikawa inauzia lita kwa shilingi 10,000. Na mbolea ilikuwa inauzwa kipolo shilingi 50,000, kwa hiyo serikali ikawa inawauzia wakulima wake kipolo shilingi 10,000. Kwa hiyo hizi ruzuku za pembejeo mpaka sasa hivi zinaendelea hivyo hivyo, zinauzwa. Sasa serikali baadaye ikakatisha kulima kwa ruzuku ya shilingi 16,000, ikaweka bei rasmi ni ambayo ya shilingi 30,000, kwa ambayo mpaka hivi sasa hivi inatumika kwa Zanzibar nzima. Kutoka hapo kwa mpaka sasa hivi ndipo ambapo tunazungumza. Kwa hiyo bei ya serikali ya kuchimba na kuburuga shilingi 30,000. Tunauzungumzia ukulima wa msimu huu hapa, kutokana na hali ya hewa ilivyokuwa sio nzuri sana, sio rafiki kwetu sisi kwa kilimo cha mpunga. Yaani uzoefu unaonyesha kwamba kuanzia mwezi wa 9 matrekta tayari yanaanza kufanya kazi ya kuchimba, mwezi wa 10 kuburuga na kuendelea kuchimba zile ambazo hazikuwahi mwezi wa 9. Lakini kipindi hicho chote hali ya hewa haikuwa rafiki, kwa hiyo trekta ilikuwa haingii shambani. Kwa hiyo mpaka kufikia mwezi wa 12, takwimu zinaonyesha kwamba kwa bonde la Cheju kulikuwa kuna kama eka 511 hivi ndizo ambazo zilizokuwa zimefikiwa kwa ajili ya kuchimbwa tu. Kwa hiyo serikali ikapata mshtuko kwamba mpaka kufikia mwezi wa 12 zimepatikana eka hizo. Kwa hiyo serikali ikakaa ikafanya kikao kujadili hii hali. Kwa hiyo wakaamua kwamba Kutoka sasa lazima ipatikane nguvu maalumu ili kuzikava hizi eka ambazo zilizobakia. Kwa hiyo serikali ikakaa na ikaamua kwamba ukulima sasa hivi halmashauri akusanye fedha za wakulima kwa ajili ya ukulima huo na atoe risiti maalum ambazo zinatambulika na serikali. Halmashauri atazichukua fedha zile, baadaye ataziingiza kwenye akaunti ya wakala. Kwa hiyo wakala wao watakuwa wanafanya kazi lakini kwa kuongozwa na halmashauri. Kwa hiyo hii ikafanyika kwa Zanzibar, tukaanzia na halmashauri yetu ya wilaya ya Kati, ambapo hivi sasa hivi fedha za wakulima kwa ajili ya kuchimba na kuburuga zinakusanywa moja kwa moja kupitia halmashauri. Halmashauri anazikusanya, baadaye anaziingiza kwenye akaunti ya wakala. Kwa na hivi sasa hivi hilo zoezi linaendelea, lakini ikaonekana kwamba wilaya ya Kati au Cheju pana trekta 5 tu ambazo hizo ndizo zinafanya kazi. Ikaonekana kwamba muda tayari umeshatupita sana. Kwa hiyo tufanye nini? Serikali ikakaa natafuta matrekta mengine ya vitu vingine. Kwa hiyo zikaletwa hapa trekta 3 kutoka Magharibi A, ambazo hizo hivi sasa hivi tunazo zinafanya kazi mabondeni, zikashirikiana na zile trekta 5, ili kwamba tumechelewa lakini tusichelewe hata hivyo. Kwa hiyo trekta zile 8 zikaingizwa bondeni kwa ajili ya kufanya kazi.
Naye Ali Makame Mrisho, msimamizi na fundi wa gari hizo, anathibitisha kupokea gari licha ya kwamba changamoto ya kuharibika kwa gari hizo kutokana na hali halisi ya mashamba bado inaendelea.
Serikali ipo na inajitahidi sana kwa nguvu, na tumeona nguvu kwa sababu magari tulikuwa nazo Cheju zone A na Cheju hapa zone A ndio hii hapa na zone B ipo kituoni hapa. Kwa hiyo hapa palikuwa na gari mbili na hapo zikaa gari tatu, tukaungana gari tano, lakini serikali kaona hazitoshi, mzigo umekuwa mkubwa na wakati na muda unakwenda, na tuone kwamba hali halisi sio hili, hali halisi imekuja sasa, lakini tuone hapo nyuma ilikuwaje. Ilikuwa hali hii inakaviwa kama kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, 11 hadi kufika 12 watu wanamaliziwa kuburuga, watu wanapanda. Lakini kutokana na hali halisi ya mabadiliko ya hali ya hewa, sote ndi mashahidi. Kwa hiyo mzigo ule wote ukasimama na ikabidi sasa kwa wakati mmoja tufanye zile kazi mbili kwa wakati mmoja. Kama ni kazi za kuchimba zifanywe sasa, kama kazi za kuburuga zifanywe sasa. Kwa hiyo bila shaka, na kwa vile wananchi, masikitiko ya wananchi ni kuonesha kwamba wananchi wanafahamu mwongozo halisi wa kilimo unavyokwenda. Na mpunga tunajua ni zao ambalo linakwenda kwa msimu. Kwa msimu unategemewa kwa msimu, ukivuka msimu gani basi utakuwa umekosa. Sasa hapa mzigo unakuwa mkubwa sana, sababu kadiri watu wanavyoona gari hata kama ziwe tano, na wananchi wanakuja sehemu tofauti kuja kutaka ukulima huu.